Sema vipi jamani, vipi huko? Sema ni Jehova. Haleluya. Kama walivyokuwa wakitembea, wakasema tumesikia vishindo vya magari ya jeshi, si ndio? Na sisi katika mtaa huo waseme naona kanisa kuna watu wengi sana. Kumbe ni utukufu wa Bwana. Amen. Amen. Ni wakati mwingine ameitikia mmoja tu, wengine hawajaona utukufu wa Bwana. Amen. Hapo sasa. Haleluya. Ndio wakati mwingine naona ushuhuda maisha. Tunamshukuru Mungu wale wote ambao wamekuja na kushuhudia habari ya ukuu wa Mungu. Mungu, mwaka 2026 ni mwaka wa tofauti sana kwa yule ambaye amejitambua, kwa yule ambaye amejielewa, kwa yule ambaye hataangalia nyuma. Mwingine ana tabia ya kuangalia nyuma, matatizo ya nyuma. Kwa mwaka 2026 itakuwa shida kwake, ataendelea kulalamika. Wana wa Israeli walipoangalia nyuma, walipoona maadui wakachanganyikiwa, wakasema Musa, umetaka umekuja ili tuue. Nataka nikwambie, sio muda wa kuangalia nyuma, angalia mbele. Utaona mwaka huu jinsi utakavyokuwa mzuri kwako. Amen. Lakini ukikumbukiza, alafu kitu kingine kikubwa, kusamehe. Msamaha ni kitu cha muhimu sana. Kuna waliokukosea mwaka 2025. Usiingie nao mwaka 2026. Mungu atashindwa kukupa kitu ambacho ni cha msingi katika maisha yako. Amen. Msamaha ni kitu cha muhimu sana. Unajua kitu ambacho watu hatujui ni kusamehe na kuachilia. Hatujui eti kwa sababu ameniumiza, hata ameniumiza sana. Amekuumizaje? Wadada mpo? Wamama, wakaka mpo? Hawapo. Hapa tuko watu wazima tu wa miaka kuanzia 50, 60, 70 na kuendelea. Wadada mpo? Wakaka mpo? Jamani, kuna wapo kule. Hicho ndio cha msingi. Haleluya. Huu ni mwaka wenu. Ni mwaka wa kuvaa shera. Haleluya. Yaani kama wewe unapokea kiasara hasara, pokea tu. Lakini ni mwaka wako huu. Haleluya. Naliona shera. Naona shera. Jamani, naona shera.
Amen.
Machi jamani, nyie ambao mnani hamtaki, msiwaone wivu wale ambao wako tayari. Naona shera. Haleluya. Haleluya.